Ndipo nilipobaini kuwa madini niliyokuwa nachimba hayo ya titanium pia hayana fedha kama madini ya tini, kwa sababu nilikuta kule kuwa wana rekodi ya tini inachimbwa mkoa wa Kagera, na mimi kule nimejitambulisha kwamba ni mzaliwa wa Kagera. Kutokana na hilo ni kwamba nilishauriwa na wale majiolojisti kwa upendo kabisa kwamba sasa tunakuomba acha kwanza kuchimba hiyo ilmenite inayozaa titanium. Nenda Kagera ulikozaliwa, sehemu moja inaitwa Kyerwa, wanachimba tini kilomita 30 na kitu kutoka pale kuelekea Mrongo, kama unaenda Uganda kuna tungsten. Nilitoka huko na coordinates ninazo, nilipofika kweli nilipitiliza moja kwa moja Kagera. Mara ya pili nimeshakuwa na kilo 2, natoka Uvira ile kufika Bujumbura pale mpakani tulitekwa na tukanyang'anywa mizigo yote tuliyokuwa nayo. Tulichokiomba ni kwamba tunaomba tu mtu achie uhai, na kweli na mimi niliachiwa uhai, nikanyang'anywa madini ambayo ilikuwa ni kilo 2 za dhahabu. Ukweli ni kwamba tulipotoka, tulipo na tuendako ni pazuri sana, kwa sababu tulipoingia sisi kwenye hii sekta, kwanza tulianza kupambana na mfumo dume kwa madhumuni ya kumkomboa mwanamke, na kuanzia hapo ni kwamba akina mama walikuwa wapishi tu migodini, lakini hawaruhusiwi kufika kwenye sehemu ya uzalishaji. Lakini kuanzia tangu kipindi hicho tumeenda kudai haki na akina mama wakasikika, akina mama wakaweza kuthubutu na wakaendelea kuchimbisha migodi na mpaka leo inatoa madini. Ukweli ni kwamba hiyo hali sasa hivi imeshatoweka, hiyo imani haipo tena. Sasa hivi tupo sawa kwa sawa. Nimekuwa mwanamke wa kwanza katika sekta hii ya madini na kutangaza madini yaliyoko mkoa wetu, na mpaka sasa hivi yanajulikana, yanachimbwa na wageni wanakuja wengi wakiwa wanayahitaji. Kwa majina naitwa Sala Boniface Lusambagula, nitashiriki tuzo za wanawake mkoa wa Kagera.
Kagera Women Awards 2024. Usikose.